Robinson has been speaking with us throughout this week. Full name is Robinson Otieno. Robinson is married to Belinda Otieno. They have been blessed with the two children, Hiram and Aska. Something about Robinson is that come next month, Robinson is going to join School of Theology, Baraton University. For those who love projects, Robinson is a statistician. He loves maths. So by the end of our sermon today, you can see him for issues maybe related to projects. And may God bless you. Robinson, welcome to Mathare North SDA Church. We are live. There are people watching us across the world. And may God take control and may God bless you.
I greet you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Praise God. The Lord is good and all the time. Tell your neighbor the preacher is waving. It'll only be good to wave back at the preacher. The Lord is good. Unajua kama wewe ni kijana na haunipungii mkono utakosa mume na mke. I'm delighted to be here. It has been a great experience kuwa hapa juma hili. You know, this church confuses me. Are you an English speaking church or you are a Kiswahili speaking church? Mchague moja bwana. It's okay, thank you. Nonetheless, wacha tuone namna Roho atakavyoongoza ndivyo tutakavyosonga mbele. Nafikiri utangulizi ambao unafaa umekwisha fanywa na mimi nitaachia hapo, niingie moja kwa moja katika ibada. Hiyo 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 mitambo basi mtaiangalia vizuri, sawa, inakuja sasa mahali inapaswa kuwa. I invite the choristers, come. Come choristers, we want to introduce our worship. I am pleased with the powerful singing that has been witnessed here from the youth choir and from the church choir. May the Lord bless you so much. May the Lord bless your ministry. May it bring more into the vineyard of the Lord. And as they come, I'm also pleased to have friends. Kuna watu wakisikia niko Nairobi, they have to look for where I am. And today, even in the congregation, I have few friends here. I've only spotted two. I've seen Daktari Alvin and I've seen Chess Clinton. As they prepare to sing, can you just stand and wave quickly and move back to your seat? It's time for sermon now. Thank you. God bless you. I know there could be other friends huko katikati. I'm honored with your presence here. God bless you so much. Song number 29. Tunaenda kuimba stanza moja peke yake, stanza ambayo ni ya tatu, ila nitasoma stanza zingine. As the keyboardist touches the chords softly, I'm going to read the other stanzas of the song, and then nikimaliza kusoma, the entire church will stand as we sing stanza 3 powerfully from our hearts as we pray. Yesu nakupenda, u mali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupenda kuzidi pia. Moyo umejaa mapenzi tele, kwa vile ulivyonipenda mbele, uhai wako ukanitolea, sasa nakupenda kuzidi pia. Stanza 4, then I come back to stanza 3. Mawanda mazuri na masikani niyatazamapo huko mbinguni, tasema na taji nitakayovaa, sasa nakupenda kuzidi pia. As the church stands, I read stanza 3 as the church is standing now. Ulipoangikwa msalabani, tusamehewe tulio dhambini, taji ya miiba ulioivaa, sasa ninakupenda kuzidi pia. Let's sing the third stanza with understanding. Let's sing as if we mean it, that we are really touched with what Christ did.
Ya miiba pia taji ya miiba uliyoivaa sasa nakupenda kuzidi pia. Our Heavenly Father, in the precious name of our Lord and Savior Jesus Christ, we love you. Help our hearts that only say but not mean. We love you. Help us in our state of proclaiming what we do not show. We love you. Empower us this Sabbath by your word, even to love you practically. I pray that this great multitude that is gathered here this Sabbath, 5 loaves of bread and 2 fish is what I have, and it cannot suffice them. What I pray, you may increase your word in abundance, in power, that anyone who is present in this particular congregation will hear you speak to their hearts, will feel the moving of the Spirit upon their hearts, and they'll be empowered to do your will. Let me decrease as you increase, for I ask it by faith through Christ Jesus our Lord. Let the church say amen. Amen. Thank you. We have been asking ourselves questions this week. That is what we have been doing the entire week. We have been asking questions, and actually, we have been receiving questions that the Lord has for us. Oh, by the way, lest I appear to be Mwongo, receive greetings from Evans Naika and his family. I promise to extend their greetings. Receive that. And especially they told me to greet Randy Skit in this church. So Randy Skit, so that when I'm asked, I don't become a liar that had done that. Thank you. We have been asking ourselves questions the entire week. Now, we have been considering divine questions to humanity. On our first day, we ask ourselves, who, where are you? On the second day, we ask ourselves, who told you? On the third day, we ask ourselves, now tell me the third day, God's people. What did you ask yourself the third day? Where is your brother? On the fourth day, we asked ourselves what? Ya, msifanye wale ambao hawakuja waseme kumbe hatuna tofauti. On the fourth day, what was our question? What are you seeking for? And yesterday, what was our question? Couldn't you watch with me? Today, our question is, do you love me? Je, wanipenda? Do you love me? I've already had a yes. God bless you for that. Do you love me? That's our question. Peter is a very special disciple among the 12. Actually, personally, I'm attracted to Peter among the 12 disciples. I resonate with him in some aspect of his life. Kwa hivyo ninavutiwa sana na Petero kama mwanafunzi wa Yesu Kristo. Na leo nataka tuzingatie kipengele kimoja kwenye maisha ya Petero. Petero ni mwanafunzi spesheli sana. Siku moja wakiwa wameketi katika meza ya Pasaka, Yesu akaamua kumwambia Petero a very special thing. And it was for the purpose of him ensuring hajaanguka wakati wa kuanguka ukifika. Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 34 na mstari wa 35 sehemu ya kwanza. Matthew 26, 34 and 35, the first part. The Bible says, Yesu akamwambia, amin nakwambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana. Kanisa mara ngapi? Sikuwasikia kanisa mara ngapi? Tatu.
Yesu anamwambia Petero, ninajua kwamba upo na ujasiri. Nimeuona huo ujasiri siku za nyuma. Nimeona ya kwamba you are zealous for the work of God. I know you want to defend my cause. But listen, Peter, this night, before the cock crows, you shall have denied me thrice. That was not good news to Peter. Because the Bible records, Peter tells Jesus, ijapo nipasa kufa, sitakukana kamwe. I'd rather die than betray you, Jesus Christ. That's what Peter ideally, actually, the beloved disciple John, akiandika maneno haya, this is how he frames them. In John chapter 13, verse 37, permit me move at that speed, even not to give you time to open your Bible. Just permit me so that I arrive in the most crucial point. John 13, verse 37. But of course, if the preacher is too fast and you're missing a text, just raise up your left hand and I will slow down a little bit. The text says, John says, Peter said, mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Na Petero alikuwa anamaanisha, he meant that to some extent. But the issue is, Peter was promising while he was standing on a faulty foundation. I'll say that a little bit slower. Peter was promising while he was standing on a faulty foundation. Let's try Swahili. Petero alikuwa anaahidi wakati amesimama kwenye msingi usio imara. Hilo ndilo lilikuwa tatizo. Ahadi haikuwa shida. Shida ni kwamba anaahidi kipindi ambacho amesimama juu ya msingi usio imara. Let me tell you where the confidence of Peter was. He knew Christ had sent them out at some point. Na alipoenda kutembea tembea huko, alikusanya panga mbili. So he knew there is something he can use when it comes to defending Christ. That's why in the Garden of Gethsemane, Malchus alipokuja tu kumshika Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba Petero alikumbuka, I had promised that I'm going to defend my master. Akachomoa panga sikio la Malchus chini because he was true to his vow. Alikuwa anahisi ninamtetea Yesu Kristo. Kama bado uko pamoja na mhubiri, nisikie ukisema amina. God bless you. Sasa ila Biblia inasema usiku huo Petero kwa kiapo tena mara tatu, tena mbele ya mwanamke. I'm not trying to be a chauvinist, lakini sikiliza. The culture ya Wayahudi ilikuwa ni jambo la aibu kumkana mtu mbele ya mwanamke. That's the worst you could do. And that's why when the Bible is writing, inafika point nazungumza, there was a woman. That detail is there intentionally. Ilikuwa ni aibu kumkana mtu mbele ya mwanamke. Kwa hivyo Petero mara tatu, including in the presence of a woman, anasema simjui huyo mtu, simjui. Hata wakimwambia unazungumza kama yeye. And ideally, nimesikia watu wakitumia hilo fungu kusema wanajua alikuwa anaongea kama Yesu, akisema tabia yake ilikuwa kama Yesu. Hapana, ni lafudhi yao. How do you call lafudhi in English? Because hiyo Wajaluo hawajui lafudhi ni nini hiyo. The accent, at least that can make sense. The accent and the unaona ni kama mtu akitoka Mombasa akizungumza utajua huyu ni wa Mombasa. Wa Nairobi akija kule tunajua huyu ni wa Nairobi. Otieno akizungumza Kiswahili tunajua huyu ni wa Nyanza. Tunajua. I was in Umoja One. This is a commercial break, I'm cautious. I was in Umoja One for 10 days of prayer. So the first day I presented and I introduced my name, some woman came to me. Preacher, are you sure you didn't lie to us? Kaambia, why? We Otieno na Kiswahili wapi na wapi? Havipatani. So ideally, because there is an accent that identifies Odhiambo, Otieno, Okinyi, it identifies them. Sasa Peter alizungumza kwa namna ambavyo aliweza kutambulikana kwamba ni wa Galilaya. Hata kuzungumza kwako ni kama huyo Yesu.
Lakini kwa kiapo akasema simjui. And then the Bible records in Matthew 27 verse 74, the last 1, 2, 3, 4 words in Kiswahili. Alipofanya hivyo, na mara jogoo akawika. Alipofanya hivyo, nifuate, na mara jogoo akawika. At that point, ilipotukia hivyo. Now, my favorite writer outside the Bible is called Ellen G. White. How many love her? Huh? Okay, achana na hiyo. I understand why you may not love her. Achana tu na hiyo kwa sasa. Now, my favorite book from her writings is Desire of Ages. She says, at that point, after Peter had denied Christ thrice and the cock crew, Jesus turned to look at Peter. Na Petero pia akamwangalia Peter. Macho yao yakakutana. But this is where I love it. She says, when their eyes met, the eyes of Jesus were not condemning. The eyes of Jesus were not asking, see, I told you. The eyes of Jesus were not saying, si nilikwambia utaanguka. The eyes of Jesus reminded Peter that Jesus had said, Peter, the devil has sought to sift you, but I have prayed for you. The eyes of Jesus were telling Peter, I know you have fallen, but my grace is sufficient to make you rise again up. That is what the eyes of Jesus says. Let me pause in the middle of the sermon and speak to somebody in church this evening. If there is one thing that is difficult for Christian, is rising up after they have fallen. If there is one difficult thing, kitu kigumu ambacho Wakristo wanashindwa ni kuinuka baada ya kuanguka. Sikiliza, sikiliza kwa makini kabisa. Anyone who has fallen can walk again, because before they fell, they had walked. So when you find yourself you have fallen, because church members wanaweza kukusaga huko chini wakumalize. Unajua leo habari zikisikika ya kwamba Robinson ameshikwa na mwanamke amezini, that's tulijua tu, zile kelele tu za pulpit tulijua tu, hamna kitu, ni wahubiri wale wale wa SDA, hakuna tofauti. That's what you say. Lakini mnasahau nilikuja Mathare North, nikaacha familia yangu, nikasacrifice, nikahubiri juma moja. You usually forget that. Lakini Mungu wa mbinguni tukianguka anajua ya kwamba tunaweza kutembea tena. Anajua ukianguka chapu chapu, inuka, tembea. Usigaagae hapo. Watu wako na tabia mbaya. Ukigaagaa hapo watakumaliza, watakukumbusha dhambi zako. Unajua kuna mafungu kwenye Biblia ambayo yanafurahisha sana. Moja linasema hivi, liko kwenye Zaburi, nimesahau sura yake. Inasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Mungu anavyotutenga na dhambi zetu. Hivyo ndivyo ilivyo. A story is told of a young man who visited, no, of a father who visited his young son. The son was learned. So in his house he had a library of books. So hiyo siku alipotembea, the son had a company of his learned friends. Walikuwa wamekaa kwa kona wa kistori. Na mzee alikuwa anasoma, ameenda kwa library ya kijana anasoma. So all of a sudden akasema, hallelujah. Kijana akasema, nini mbaya mzee, unaniaibisha, niko na wageni hapa. Akasema, pole kijana, nilikuwa nasoma hii, it was a Bible. Nilikuwa nasoma Biblia, nikafika mahali imesema Mungu akisamehe dhambi zetu anazirusha kwenye kina cha bahari. Singeweza kuvumilia, nikasema hallelujah. Akasema nipe hicho kitabu. Akavuta kitabu kingine akampa Atlas. Mzee akapekua, akapekua, akapekua kidogo tena, hallelujah. Mzee, nini mbaya na wewe? Sema samahani kijana wangu. You know, I read from the Bible that when God forgives, he throws our sins in the depth of the sea. But I've read from this atlas that there are some seas whose depths are not known. So I could hold myself that if God forgives my sin, anarusha kwenye kina cha bahari kisichojulikana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisani kuna professional deep sea divers. Elder, pastor. Kuna professional deep sea divers. Mungu akisamehe Arushe huko chini, wanaenda wanatafuta every attire, waogele, watafute oxygen tank, waende wakazilete juu tena, wakukumbushe dhambi zako. Oh, sikiliza, dhambi zako zikumbushwe tena, mwambie nilisamehewa, nimekombolewa na Yesu, sasa nafurahi kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake. Usikae na kugagaa katika dhambi, hapana. You fall. That's why there is a powerful text. 1 John chapter 2 verse 1 inasema, my little children, these things write I unto you that you sin not. But if any man sin, we have an advocate before the Father, Christ Jesus, the righteous. I don't want you to be comfortable in sin. Sin is dangerous, by the way. Very dangerous, deadly. Don't be comfortable in sin. I read somewhere and I agree. That was a very long digression, by the way, but it's important. I agree. It says, sin can take you farther than you planned to go. Sin can sink you deeper than you had planned to go. But listen, when nothing else could help, love lifts you up. Don't be comfortable in sin. If you're in church this afternoon, by the way, and you feel your life is wallowed in sin, kama conscience bado inakuprick, safe. If your conscience is silent, mwambie Mungu nisumbue, arise the guilt. How can I be comfortable being adulterous? How can I be comfortable consuming the holy hours of the Sabbath? How can I be comfortable sleeping around in every young person in church? Arise my conscience. Na guilt ikikuja, mwambie Mungu, empower me to live a righteous life. Let's finish up. Is it finish up? I'm just 10% into the sermon actually. Sorry. So, this is Peter. When he looked at Christ and he met that look of love, Ellen White proceeds to say, the next thing ambayo ilifanyika, alisikia kofi limempiga Yesu tena, na Petro hakuvumilia. When he saw somebody strike Jesus, na akakumbuka amemkana, she says, Petro alitoka asijue anakoenda, akaingia kwenye giza la usiku, alijipata Getsemani. Hakujua alifikaje, hakuwa na mpango, kwa sababu aliona uzito, alitoka akatembea, akajipata Getsemani. Si hivyo tu, she says, akajipata in the very spot mahali Yesu alikuwa ameomba, akajilaza chini chali, akalia, akatubu. Na that Peter was a transformed Peter after that. You joke with a soldier who has fallen and risen again. Don't joke with them. They don't just rise. They rise with mighty power and strength because they know what it means to fall. They are cautious while walking and they move ahead by the power and the strength of the Savior. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Now, Yesu alipofufuka, alijua kwamba hii kitu ilikuwa imemuumiza Petero. Alijua. Ndio maana malaika in Mark 16 verse 7, malaika akija kwa wanafunzi, manake alijua hii kitu imemuumiza Petero. Listen to a detail in the scriptures again. Mark 16 verse 7. Malaika akasema, lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petero. Nendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petero. Why was he singled out? Na wakati yeye pia ni mwanafunzi, si malaika angesema nendeni mkawaambie wanafunzi, waambie nini? Inasema kwamba kawaambie amewatangulia Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia. Yesu alijua ya kwamba hiki kitu kilimuumiza Petero, na ili ampatie hakikisha kwamba nimekusamehe, nimekupatia nafasi ya kuanza tena. Msiambie tu wanafunzi kwa ujumla, mwambie Petero ye pia Yesu anamgoja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. We usually walk, we usually fall, but the arms of Christ are usually open wide to receive us. Charles Haddon Spurgeon, a very legendary Baptist preacher, once wrote ya kwamba the feet of repentance are usually too slow, but the lips of forgiveness are usually too quick.
Sisi tunachelewa kuomba msamaha, lakini Mungu, if you read the story of the prodigal son, alipomwona kutoka mbali, already he had forgiveness in his disposal. So Peter was forgiven, and this experience now, Yesu akikutana na yeye akamuuliza swali moja mara tatu. Hakumuuliza kwa nini ulianguka, hakumuuliza kwa nini ulinikana, hakumuuliza kwa nini ulisahau nilikuonya. Manake anajua that was just a symptom. He dealt with the very foundation. Alimuuliza Petro, je, wewe wanipenda? Do you love me? That was the question 3 times. Peter, do you love me? Because Jesus understood that where there is love, anything and everything is possible. Anything. So what Peter was lacking is standing on a foundation of love. He was standing on a foundation of self-security. He was standing on a foundation ya kujitegemea yeye mwenyewe. So Christ asked him, Peter, now you've learned your lesson the hard way. Do you love me? Unajua, unaweza kutii bila kupenda, lakini hauwezi kupenda na ukakosa kutii. You can love without, sorry, you can obey without loving, but you can't faithfully love without obeying. Because in church today, we have a bunch of us who are doing things because we are supposed to do them. Not because we are necessarily having the love of Christ in our hearts. Hapana. Tunafanya kwa sababu ni desturi, ni kanuni, ni mazoea, inapaswa tufanye. We are not doing because we are moved by the love of Christ. Ndio maana Yesu anamuuliza Petero, ili uwe salama kutokea sasa, msingi wa Ukristo wako lazima uwe ni upendo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mathare North. If you must stand well and stand fast, the foundation of your Christianity must be love. Now I'm entering the climax of our sermon. Let me ask you a question. Let me not put a statement first. Leo ukisikia tangazo, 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 hakuna mbingu, hakuna jehanamu, nani bado atakuwa Mkristo? Pastor. Eh? Hakuna mbingu, hakuna jehanamu. Nani bado ataimba kwaya venye ama utaenda kuimba Todi Nyadundo? Listen. Tatizo la Ukristo, Ukristo umekuwa mgumu manake tuna Wakristo ambao kanisa ni mahali wanakuja wanaogopa kuungua. Fiery escape religion. Wengine wamesikia mbinguni kuna rojorojo, mbinguni kuna malango ya lulu, mbinguni kuna barabara za dhahabu. Sasa kwa sababu ai bwana, lazima tufike huko, lazima tufike huko. So our motivation is either we are fearing to get the punishment, escaping the punishment, ama our focus is on the reward. That's a shaky Christianity. Again, in the book Desire of Ages, she says, yani leo someone ikiisha kama utapenda Desire of Ages ichieni. Sikiliza, anasema it is not the fear of hell or the hope of everlasting reward that makes the children of God to follow him. Anasema, when they behold his matchless love from the manger of Bethlehem to the cross of Calvary, that love attracts their attention, that love subdues their soul, and they have no other option but to submit and follow the Savior. Come on, church, praise God. It is the love of Christ. That's why we are Christians. You're not a Christian because you fear burning in hell. You're not a Christian because you think you will lose heaven and the streets of God. Listen, I think by the grace of God, I have reached a point in my Christianity that I say, kama barabara za mbinguni ni za matope, I still want to go. Kama milango ya mbinguni ni ya mwembe, I still want to go. Do you know why? Huko kuna mtu anayenipenda sana. You know Fanny Crosby? He was a hymn writer. One day a preacher visited his town. Alafu akamwambia huyo preacher, Mimi natamani ningezaliwa kipofu. Mwambia kwa nini? You know she was not born blind. Alipata blindness after some time of living. Hata kwa nini? Kasema kama ningezaliwa kipofu ina maana the first person ambao macho yangu ingewahi kuona ni Yesu. Ai, akamwambia Fanny Crosby, ungejuaje? Anasema, akamwambia kazi yangu ikiisha nami nikiokoka na kuvaa kutokaribika, nitamjua Mwokozi nivukapo ngamboni. Vipi Fanny? Nitamjua kwa alama za misumari. Her attraction was to be with somebody who left the courts of heaven and chose a life of misery, a life which is not attractive. That was a point of focus. Sikiliza, if you are the motivation of your Christianity is not the love of Christ and to spend an eternity with him, it is on a shaky ground. Lakini yule ambaye anasukumwa na upendo wa Yesu Kristo, humng'oi kwenye Kristo. Umsengenye atakaa kanisani, umpokonye mume atakaa kanisani, umpokonye mchumba wake atakaa kanisani, umnyime uongozi wa kanisa atakaa kanisani. Manake yeye si Mkristo kwa sababu ya vitu, yeye ni Mkristo kwa sababu ya mtu aitwaye Yesu Kristo. That's the difference. That's the difference. So Petero akaulizwa, je, unanipenda? Na Yesu, Petero akamjibu. Unajua saa hizi kiburi kilikuwa kimemwisha. Hakusema eh. Akasema unajua wewe. You know, I don't want to be confident. The last time nilikuwa confident, yes, nilikukana mbele ya mwanamke. Sitaki huo mchezo. So wewe unajua ya kwamba nakupenda. Then Yesu akamwambia, kama unanipenda, two things, and usually huwa tunakimbia kusoma hiyo verse, we miss it. One, akamwambia lisha wanakondoo wangu. Two, chunga kondoo wangu. Two different things. Anasema feed my wanakondoo ni nini na Kiswahili? Lambs. Alafu anamwambia take care of my sheep. Sikiliza, Mkristo ambaye upendo wa Yesu umekomaa anajua kutenganisha kondoo na wanakondoo kanisani. You don't treat everybody the same. Kuna wanakondoo wanahitaji kubebwa, wanahitaji kupelekwa malishoni, wanahitaji kuonyeshwa maji, wanahitaji kuendeshwa kwa polepole, wanahitaji subira ya moyo. Lakini kuna kondoo wamekomaa, wanapewa chakula kigumu, wanapatiwa maagizo magumu, but a lamb feed them pole pole. Mkristo ambao upendo hauko, akiingia mtu kanisani leo ndio mara yake ya kwanza, amekuja na vipuli, amekuja na hereni. Mkristo ambaye haelewi anakimbia kumng'olea, hajui huyo ni mwana kondoo. There's a difference between fellowship and membership. Kwa hivyo akija mlevi hapa chakari mpaka hapa, huyo tunamwacha akaa kwenye ibada aise. Huenda leo ndio siku ya kukutana na Yesu Kristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akija binti hapa siketi, tunaona kila kitu, vipuli vinaning'inia, mdomo ni rangi ya paka. Hatukimbii kwenda kumng'oa vipuli, tunamwambia karibu miguuni pake Yesu, hapa mahali bora pa kuweka dhambi zako. Kubali ukutane na simba aliye wa kabila la Yuda. Huyo anajua kuna kondoo na kuna wanakondoo, anajua the difference. Kwa hivyo Yesu akamwambia lisha wanakondoo wangu. Na nikwambie, Petero kweli alifanya hivyo, alifanya hivyo. But before I get to that, upendo wa Yesu ukikolea moyoni, hakuna kitu ambacho huwezi kukifanya. Ha? Kuna msemo kule Nyanza, hebu tuachane na huo msemo. Uko na matusi kidogo ndani yake, na hapa ni kwenye madhabahu. Wacha niseme na euphemism ndani yake. Wanasema mtu aliyeharibikiwa na tumbo huwa ni nini? Ubani nimezungumza Kiswahili sasa hamtaunganisha kabisa. Na ni ya Nyanza. Ingekuwa angalao ya Kisii wangejaribu. Wanasema wewe ni jasiri kama mtu aliyeharibikiwa na tumbo. Yaani kama unaendesha kuwe na giza nje utaondoka. Umeshika sasa eh? Kuwe na giza nje utaenda, kuwe na mchawi utaenda. Tayari nimeona Wajaluo wakimbiana wanasema eh.
Sasa sikiliza, ndivyo ilivyo kwenye Ukristo. Ujasiri ni matokeo ya upendo wa Yesu moyoni. Mkristo mwenye upendo wa Yesu Kristo ni Mkristo aliye jasiri, hatikiswi, hababaishwi, haangaishwi. Si kwa sababu anajitegemea, lakini ni kwa sababu he knows him who he believes in and he is persuaded that he is able to keep that which he has committed. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi chochote unachokipenda zaidi ya Yesu hatimaye kitakuondoa kwake. Chochote unachokipenda zaidi ya Yesu kitakuondoa kwake. Hebu katikati ya hubiri hili niruhusu Roho Mtakatifu akuulize swali. Ni kipi hicho unachokipenda zaidi ya Yesu? What is that? Kitakuondoa kwake. Ndio maana 1 John 2:15 inasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo kwenye dunia. Maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Mahali pengine akasema Yakobo 4:4, hao hamjui ya kwamba mkiwa marafiki na dunia mmekuwa maadui na Mungu? Don't you know we can't be part of Christian and part of the world? The reason why you want to play 50-50, it's because the love of God is not concentrated in the heart. Upendo wa Mungu ukiwa, utasema ulimwengu siutaki, namtaka Bwana Yesu. Maana rehema ni ya ajabu, pendo bila kipimo, wokovu ni mkamilifu, amana ni uzima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. The reason why you are struggling to give up those things for Christ, you've still not loved him. Or rather, you've still not allowed him to put his love in your heart. Bado. The day utamruhusu aweke upendo, you will let go of everything and anything that displeases the Savior. That's why I now agree with that statement where she says, anaandika akisema, put the dress question out of your conversations. Preach Jesus. And when the heart is converted, that dress will fall into its place. You can't love Jesus and you live a micro me. You can't. You can't. Of course, I'm sorry, I'm speaking from a point. I know some of you are already in the struggling point. A struggling Christian is still a Christian. But listen, huwezi kumpenda Yesu na ukapenda uzinzi. Haiwezekani. You can't, because the presence of God subdues the appetite for adultery. That's what it does. You can't love God and you be a player, flattering with hearts. One girlfriend in Mathare North, another girlfriend in Umoja One, another girlfriend in Mombasa. You can't. Whether you sing a shaky tenor or you sing a trembling bass, but if you love Jesus Christ and still cherish the world, you haven't loved him enough. Unaendaje Calvary umwone Masihi ambaye ameangikwa uchi kando ya mbingu na nchi kwa sababu ya dhambi yako, kisha utoke Kalvari ukazini? How? How? Unajua wanauliza, kosa la Yesu lilikuwa ni nini? What mistake did Christ do? Leaving heaven, streets of gold, to come and walk on dusty roads. Was that a mistake? Leaving a crown of gold, dazzling, for a crown of thorns? Was that a mistake? Leaving his power as God. Did you know there are attributes of divinity that Christ cannot have back forever? Forever. He can't be omnipresent. Hey. Christ knows what is happening everywhere only because of the agent of the angels and the Holy Spirit. He alijitoa on some attributes of divinity and he can't have them back. There's a statement in the book Desire of Ages, page 25. Anasema, God did not give us Christ only to die for us on the cross. He gave him to be one with the human family forever. Forever to maintain his human nature. Forever. Look at that condensation. Was that a mistake? Then he says, I don't want you to live a long dress. Sitaki ati uache nguo mbaya. Si ati nataka uache uzinifu. Mimi kitu nataka, nipe moyo wako. Then if you give me your heart, I will work in that heart both to will and to do of your own good pleasure. That's what he wants. He doesn't want us to stop doing this and this and this. He wants us to surrender. Then it is God who works in us, both to will and to do of his own good pleasure. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Let's finish the sermon. Ikifika hapo, moyo utasema hivi, mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Ikifika hapo utasema nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio kiasi na kumjua Yesu Kristo Bwana wangu. Tena unasema ninahesabu yote kuwa mavi. That's what he says. You know, health advises, if you go for a long call, don't just leave. Study your stool. But how many people are usually confident to look at that thing? Because you can't resonate. Yaani hiyo kitu imetoka kwa urembo wote. It's something that disgusts. Now listen. Upendo wa Yesu ukikolea, mambo ya dunia ni kama kinyesi. Harufu haikuvutii, huwezi kutamani kuangalia mara mbili, manake upendo wa Yesu Kristo umekolea. Tena utafika mahali useme hivi, si kwamba nimefika, sijafika, ila sijakuwa wala mkamilifu. Ninachokifanya, nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake Kristo Yesu Kristo. Utasema sidhani kwamba nimekwisha kufika, ila natenda neno moja, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo milele, na kaza mwendo nifikirie taabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Your focus is on the finishing line because the love of Christ has been set abroad in your hearts. Do you love me? The answer is yes. If you love me, let me see that demonstrated by hating the world and allowing me to take charge of your life. That's the thing. It should be 1962. There is a man called Joseph Akhwari. Is it Joseph or John? He was a Tanzanian Olympian. Hiyo ni kizungu. Mwenye anakimbia Olympics anaitwa hivyo? Ama hiyo ni yangu mwenyewe nimebuni. Whatever the case. If you don't know, it means I'm safe. So, walienda kukimbia. Na in the process ya kukimbia, akakuwa stumbled over, akaanguka. Akaumia vibaya sana. The race continued. But long after race ilikuwa imeisha, watu wakaona kwa laini ya kukimbia, jamaa ana limp. Ana limp, ako na bandage, ako na damu, ako na maumivu, ana limp. Ana limp, Akhwari mpaka akafika mwisho. Akaulizwa na reporter mmoja, Akhwari, why did you continue running even after umeumia na race iliisha kitambo? Akasema, my country Tanzania did not send me 5,000 miles away to come and fall in the middle of a race. They sent me to finish the race. So hata niumie, hata nifanyike nini, I had to finish the race. And it's possible because I know, looking unto Jesus, who is the author and the finisher of our faith, we can finish the race. Na huwa naambia watu, because Mathare North is the first time I stand here, I make a public announcement. Mimi, Robinson, I will finish the race. Unajua kwa nini mtu mwingine hajasema amen kando yako hapo? Sema huyu anajidai. Na mwana anafikiri kwamba yeye ni ndugu ya Yesu Kristo mdogo. Sikiliza. Mimi siwezi, lakini Yesu anaweza. Mimi ni mnyonge, lakini Yesu ana uwezo. Na ninajua as long as nikimshikilia, hata siwezi kufanya hivyo. As long as nikimruhusu anishikilie, nitamaliza mwendo.
Na hata wewe mchana wa leo, you can promise yourself by the grace of God that I will finish the race. And the question God is asking, do you love me? And the answer is yes. Listen, the most powerful testimony in favor of the gospel is a loving and a lovable Christian. You know, I close my Bible. Yale mafundisho ambayo tunaamini mtu anaweza kupinga. State of the dead, Sabbath, somebody can, and they've challenged them. They have challenged investigative judgment. They have challenged the Sabbath. They have challenged, they are called orthodoxy. It can be challenged. But listen, nobody can challenge a practical Christian life. Nobody. And that's the power that we need for this particular world. Christ is waiting with a longing desire for a time when his character shall be manifested in his people. Then he will come to take us home. This Sabbath, I ask you, as God is asking, do you love him? Oh, friend, do you love Jesus? Are you sure you love Jesus? Love Jesus, then why do you love Jesus? He's why I love Jesus. Because he first loved me, and the reason we ought to love him. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because he first loved me. How many with the preacher this Sabbath will say, Jesus, I love you. Help my heart which does not want to love you. Is that your prayer? I ask you to stand. Jesus, I love you. Help my heart which does not want to love you. Oh, thank you. God bless you for standing. Permit me do a very special altar call today, and I will do it in a very special manner. I want you to hold the hands of one person next to you. Ensure, just one, don't hold two, just one. Ensure you are holding somebody's hand next to you. Ensure you are holding somebody's hand next to you. Ask him, ask him, moja, don't hold two. One, ensure, because I want you to talk to one person. Turn to them, ask them, friend. Mwambie rafiki, je, unampenda Yesu? Yesu amekujibu. Haya, muulize swali la pili, rafiki, je, unatamani kumpenda kiasi cha kuyaanza maisha mapya kwa njia ya ubatizo? Ensure amekujibu. Akisema ndio, mshike mkono mlete kwa Yesu. Akisema ndio, mshike mkono mlete kwa Yesu Kristo. Akisema ndio, akisema ndio, sijabatizwa lakini natamani nibatizwe. Hata kama hujamjibu mtu na unasema mimi sijabatizwa mhubiri, au nilibatizwa, natamani kuanza maisha mapya tena ndani ya Yesu Kristo, niko hapa, nilianguka, nataka nisimame tena, niko hapa, njoo sasa, tembea. Choristers, mngekuwa mmechangamka chapu chapu hapa mbele ili watu waje kwa Yesu. Dakika chache tuombe twende. Njoo, njoo, wacha woga, unakuja kwa Yesu Kristo, njoo. Wacha wasiwasi, unakuja kwa Simba wa kabila la Yuda, njoo, tembea kwa ujasiri sasa. Come, come now. Tunaimba wimbo nambari 119. Yesu anasema wewe huna nguvu. Tembea. Ukiwa mtu wa kwanza utasaidia mtu wa pili. Ukiwa mtu wa kwanza utasaidia mtu wa pili. God bless you for the confidence. Kanisa, semeni amina kwa dada huyu. God bless you. Natamani nikushike mkono nikusalimie. Karibu sana, wazee pia wakupokee. Panda tu juu kabisa. Mchungaji wakupokee. Sasa amekuja tayari. Ni rahisi. Kama ulikuwa mwoga, kuna mtu wa kwanza, nawe njoo sasa. Njoo, manake Yesu anakuita. Sasa changamkeni Choristers 119, 119. Yesu anasema wewe una nguvu. Njoo. Njoo, manake sio Robinson anaita. Njoo. Njoo kwa sababu ni Yesu anaalika. Njoo, manake ni sauti ya mchungaji mpenzi inaalika. Njoo, njoo, manake Yesu anaita. Come now, come now, Jesus is calling. Tembea uje kwa ujasiri. Njoo bila uoga.
Njoo hata kama uko juu tutakusubiri. Come because Jesus is patiently waiting. Tuimbe kwa mamlaka.
Yesu anasema,
Tembea uje sasa.
wewe huna nguvu,
God bless you so much, my brother.
Kesho
God bless you.
ukaombe
Tembea uje sasa.
Na uje mwanangu. Alilipa
God bless you so much. We God bless you.
na
Come.
dhambi
Mungu akubariki mama. Njoo, Yesu anaita. Maji yametibuliwa, njoo upate uponyaji.
Bwana, nimeona
Uwezo
uwezo wako tu waweza takasa
mioyo.
mioyo michafu.
God bless you, my brothers.
Alilipa
Tembea tufike mbele, tembea tufike mbele. God bless you so much. Njoo, njoo, Yesu anasubiri, njoo kabisa.
dhambi ilitiwa
Huna kitu chema cha kudai neema, njoo ufue mavazi kwa damu, njoo, njoo sasa. Huna kitu chema cha kudai neema. Ukiangalia uzuri wako utakuja, ukiangalia ubaya wako utakuja. Angalia ukamilifu wa Yesu, njoo.
Sina kitu chema
Kudai
kudai neema, hivi nitafua
God bless you, sister. God bless you, God bless you so much.
kwa damu.
Hatimaye tutafika nyumbani, hatimaye tutavikwa taji, na tukishavikwa taji tutaziweka miguuni pa Yesu Kristo. Njoo ujiandae na wewe kuvikwa taji, njoo upate nafasi ya kumpa Yesu tabasamu. Njoo sasa, Yesu anaita, njoo. Simama juu. God bless you, young man. God bless you so much. God bless you so much. God bless you. Nitaweka miguuni, miguuni pa Yesu. Alilipa bei na wiwa naye.
Haleluya, haleluya. Bwana ni mwema. Bwana huwa hapeani neno lake bure. Kama mvua itokavyo juu na ikainyea nchi, ndivyo ilivyo neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Na mchana wa leo ni shahidi, Bwana amejitwalia hawa ambao wanaanza maisha mapya, lakini pia Bwana amekuchochea wewe uoperate kwa msingi wa upendo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Go and operate on the principle of love. It is the strong foundation you can stand on. Mimi ningeulizwa ningeita mpaka kesho, manake wasichoki kija kuwaita watu kwa Yesu Kristo. God bless you for the confidence, brother. Ila kwa sababu muda haupo sana, tutaachia mwito huo hapo, ila hujafungiwa. Hata hawa wakiingia huku ndani kuombewa, follow them, follow them. If you feel the moving of the Spirit in your heart this Sabbath, don't go at home without heeding to that call. This was meant for you. Imagine, Mungu alisimamisha kila kitu akufikie tu wewe. May God bless us even as we now pray. Where's Pastor? Pastor, come closer now. Just hold it there. Thank you. God bless you. God bless you for the good work you have done. Sasa pastor anaenda kuomba kwa sababu ya hawa wabatizwa. God bless you. God bless you. God bless you. The Spirit of God is still moving, I know. Now, when pastor is praying kwa hawa ambao wanabatizwa, I will pray for the rest of us as we close down. So I pray now, give pastor microphone. Ya kwamba thank you so much. Anapoombea wale ambao wanaenda kubatizwa, wakati tumefunga macho, kila mtu, na wewe unatamani kuja, just open your eyes and walk and come. Unakuja chini ya ulinzi wa maombi. Just come if you feel like coming. Kila kichwa kiinamishwe sasa na kila macho yafumbwe. If there is somebody in church whom you desire to be baptized and has not stepped forward, mention their names now. Ask the Lord to empower them to come. Karibu Pastor.
Thank you. Thank you. If the Spirit is still talking to you, you can come from here. Just come. It's a golden opportunity for you. It's a special golden opportunity for you. If the Spirit is still talking to you, kindly come from here as I pray. You can as well start coming. You can as well start coming.
Amen.
Because God's love is not a joke.
Amen.
God's love surpasses any other. Please kindly. There are some people God is still talking to them through the Holy Spirit. Come up front here as I pray kindly. Come up front here. Let's pray. Let's pray. Our Heavenly Father, unspeakably you love us. Thy love is above each and everything that we've ever experienced in this life. Lord, just as weak human beings as we are, we first say thanks unto thee because of that love. At the same time, it's our prayer that may you kindly forgive us. And in a very special way, cleanse us with the blood of Jesus that shed on Calvary for our sake. Lord, help us. Many times we may not comprehend fully what thy love is unto us. But at this moment, together with those who are still being pushed by thy Holy Spirit, up front here we have our brothers and sisters whom we've talked to them in a very divine way, and you've helped them and escorted them by the heavenly angels to come up front here, Lord. It's my prayer that you bless them. It's my prayer that you accept them. It's my prayer that you be with them. It's my prayer that you guide them. Whoever is requesting for forgiveness, Lord, it's my special prayer that you forgive each and every one of them by the name of Jesus Christ.
Amen.
Lord, in this world, there are so many challenges. Many times, some of them take us away from thee, that therefore may destroy us. But we thank you, and it's our prayer that in a very special way, maintain us in thy love, maintain us in thy service, maintain us as you keep on preparing us for the heavenly kingdom, which is soon coming with thy Son Jesus. All those who have come from here, Lord, start even by the Holy Spirit baptizing them, and you prepare them fully for the baptism of water and thy blood.
Sure.
Thy will be done now and forevermore. In Jesus' name we do pray and trust.
Amen.
Amen.
Amen. Heavenly Father, In unison with your servant, I want to thank you for your word. I want to glorify your name for speaking to our hearts in our very individual capacities. Now we have stood here moved by your spirit, and we have a special prayer, each and every one of us. We love you. Help our hearts which do not want to love you. We love you. Help our hearts which want to love the world. That from this particular holy gathering, we shall live when the love of Christ has been shed abroad in our hearts by the Holy Ghost. Thank you because you have heard us. Thank you because in you we are more than overcomers. Thank you because that love that took you out of heaven is the same love that is going to constrain us from doing evil. Thank you for hearing and answering. We have asked it all by faith in Jesus' name. Let the whole church say amen.
Amen.
May God bless and keep you. He who is able to keep you from falling shall keep you as you trust in him. I think this team, I'm told you're following this path, the left side of the pulpit. Follow Elder. Elder, maybe unaweza kutangulia alafu akufuate. Fuata tu Elder this side. This team, just follow Elder for some prayers and some directions. God bless you so much.